Mmefaradhishiwa kufunga kama walivyofaradhishiwa waliopita kabla yenu, ili muwe wacha Mungu. Ghaya min huna, lengo katika hii aya attaqwa ni ucha Mungu, ndugu yangu Waislamu. Allah subhanahu wa ta'ala akasema, ya ayyuhalladhina amanu taqullaha wa qulu qawlan sadida. Ewe ndugu yangu ulioamini, enyi ulioamini, mcheni Allah subhanahu wa ta'ala na mseme maneno yaliyokuwa sawa. Wala tamutunna illa wa antum muslimun, na msife isipokuwa muwe Waislamu. Tumetoka katika mwezi wa Ramadhani, mwezi mzima, siku 29 tumefunga, tulijiona namna gani tulikuwa tuko katika Uislamu. Allah anasema tusife isipokuwa tufe tukiwa Waislamu, kwa maana umauti unapokuja ukikukuta, ukukute upo katika ibada, kwani ndio lengo la kuumbwa kwako. Umeumbwa kwa ajili ya kufanya ibada. Yote unayoyafanya duniani ni ibada mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, na kama utalihusisha mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa tumeletwa kwa ajili ya ibada. Tazama ulivyokuwa katika mwezi wa Ramadhani, ulijizuia na mambo yote ya haramu, ulijizuia na muharamati yote, na ulijilazimisha kufanya yaliyokuwa ya kheri. Mtu ambaye alikuwa aswali baada ya kuingia Ramadhani alianza kuswali. Mtu ambaye alikuwa aswali baada ya kuingia Ramadhani alianza kuswali sala tano. Mtu ambaye alikuwa anasema uongo baada ya Ramadhani kuingia alikuwa anasema ukweli. Aliyekuwa mwizi baada ya Ramadhani kuingia aliacha wizi. Mzinifu baada ya Ramadhani kuingia aliacha uzinifu. Mlevi baada ya Ramadhani kuingia aliacha ulevi. Mambo yote ya haramu tuliacha, tukajitenga nayo na tukajipamba na Uislamu ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala anataka tufe aliyokuwa sisi ni Waislamu. Hata kama uliweza kuyaacha mabaya ambayo umekatazwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala katika mwezi wa Ramadhani, ni hatari iliyoje lau kama Ramadhani ishaondoka alafu wewe ukarudi kwenye yale mabaya uliyokuwa umeacha. Umejilazimisha kuswali, umejilazimisha kusema ukweli, umejilazimisha kutoa sadaka, umejilazimisha katika kila kheri kuyafanya. Kwa nini leo Ramadhani iondoke wewe hayo uyaache? Umeacha haramu yote, kwa nini Ramadhani iondoke na wewe uingie kwenye haramu? Mtu ambaye ataingia kwenye haramu atakuwa amekula hasara. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, raghama anfuhu raghama anfuhu man adraka Ramadan falam yaghfir lahu. Ameangamia mtu, amesaga pua yake kwenye mchanga, mtu ambaye amekutana na Ramadhani akiwa hai kama mimi na wewe, na akafunga mwezi wa Ramadhani, na baadaye Ramadhani imeondoka ikamwacha, alafu akawa hajasamehewa na Allah subhanahu wa ta'ala. Sisi tunatarajia tumesamehewa kwa funga yetu, na Allah subhanahu wa ta'ala ikubali funga yetu. Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, man sama Ramadhan imanan wa ihtisaba ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi.
Na Shekhe, tumemaliza mwezi mtukufu wa Ramadhani, leo tulikuwa tunaswali Idi na tunaelekea miezi mingine ambayo si ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Labda una lipi la kutoa ujumbe kwa Waislamu?
Kwa hiyo ujumbe, Ramadhani ni kama vile tuseme semina. Ramadhani ni kama semina ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ameiweka kwa mwaka mara moja. Allah Subhanahu wa Ta'ala yeye ana misimu aliyoiweka katika masiku ambayo mwanadamu ataishi, siku ni chache ambazo zinakwenda kila siku zinaondoka, na watu wana umri mfupi. Miongoni mwa msimu ni mwezi wa Ramadhani. Mwezi wa Ramadhani kama vile ni kozi maalum. Kwa kozi hii kumfanya mtu aweze kubadilika ili awe mzuri zaidi baada ya kutoka Ramadhani. Kwa hiyo mtu aliyomaliza Ramadhani vile alivyokuwa katika mwezi wa Ramadhani anatakiwa awe katika miezi iliyobakia.
Tumeishi ndani ya Ramadhani tukiwa ndugu, tukiwa marafiki, tukiwa na mapenzi na huruma baina yetu. Sasa haya mambo hayajaishia leo. Tulikuwa kwenye kozi ya mwezi mmoja, sasa tunaingia katika fieldi ambayo field yenyewe itachukua miezi 11. Eid ni sikukuu inayojirudia rudia, kwa sababu hata wenzangu wale wanaotumia kompyuta ikizidiwa sana mzigo unairestart au unairefresh. Kwa hiyo Allah ametuwekea mwezi wa kurefresh, tayari umeshapita. Allah subhanahu wa ta'ala atujalie sasa tuwe active, bimaana tunakwenda kuyatenda yale mema tu na yale mabaya yote tunayaacha, kwa sababu kuna yaumul Eid na kuna yaumul waid. Yaumul waid, watu watasimamishwa kwenye mahshari ya Allah subhanahu wa ta'ala na watalipwa yote haya waliokuwa wakiyafanya.
Allah ameahidi yeyote atakayetenda mema atalipwa mema, na yeyote atakayetenda maovu atalipwa maovu.
Naam Shekhe, tulikuwa katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, leo tumeswali Idi na tunaelekea katika miezi mingine ambayo si mwezi wa Ramadhani. Labda kuna ujumbe gani ambao tunaweza kueleza waumini?
Kwa kweli shukurani ni zake Allah, ametuwezesha tumeishi ndani ya mwezi wa Ramadhani kwa hikma zake na busara zake ametuweka mpaka leo hii tumemaliza Ramadhani na tumeingia katika mwezi Shawwal, na tukiwa tumemaliza hata sala na ibada ya salatul Eid al-Fitr. Hili ni jambo la kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini nini hikma yake na nini tufanye baada ya Ramadhani kuisha? Nawahusia Waislamu wote duniani kuhakikisha kwamba wanaendelea na kuyadumisha yale yote ambayo walijifunza na kueleweshwa ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Leo ni siku ya furaha, siku adhim, siku adim, siku muhimu, kila mmoja kufahamu, kushereheka akiwa na tabasam. Ya tupasa sote tuwe makini katika kuchunga mipaka ya Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Tumuomba Allah kwa mwaka mwingine atuwafikishe kufika mwezi wa Ramadhani kwa usalama, na pia na wale ambao hawajaswali Idi tunawatakia Idi njema.
Alhamdulillah, tunamshukuru Mwenyezi Mungu tumemaliza mwezi wa Ramadhani salama na sasa hivi tunaingia katika miezi mingine.
Ujumbe wangu kwa ndugu zangu wa Waislamu ni kwamba tu dunia hii ni moja, siku ya Kiyama itakuwa ni moja, Lailatul Qadri ni moja, basi kila kitu Mwenyezi Mungu mwenyewe ni mmoja, basi na sikukuu ni moja.
Cha msingi ni kuangalia tu malengo ya Mwenyezi Mungu kutuletea Ramadhani ilikuwa ni nini, na je, tumefanikiwa kiasi gani kuyatimiza malengo yale, na kama tumefeli ni kwa kiasi gani.
Vijana, anzeni kuja mikeka 50 hapo.
Kiujumla mtu ajitathmini.
Na inshallah Mwenyezi Mungu atufanyie wepesi, atukubalie yale ambayo tuliyoyafanya, atusamee madhambi yetu, atuongoze katika njia iliyonyoka.
Wakina mama walijistiri, wakina mama walikuwa katika hali nzuri, kwa hiyo waendelee na hii hali.
Toka hapa tuendeleze yale tuliyofanya mwezi mzima Ramadhani na tuweze kudumu na yale ambayo tuliokuwa tukiyafanya.
Tukiwa katika viwanja vya airport ya zamani katika kuadhimisha ibada ya Eid al-Fitri leo katika viwanja hivi, alhamdulillah, kwa wingi wetu na mkoani kwetu, wallahi Eid ilikuwa ni ya furaha.
Assalamu alaikum warahmatullahi. Assalamu alaikum warahmatullahi. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina siratal mustaqim. Siratal ladhina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim waladdallin. Amin. Subhanalladhi asra bi'abdihi laylan minal masjidil harami ilal masjidil aqsa من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير. وآتينا موسى الكتاب وجعلناه هدى لبني إسرائيل ألا تتخذوا من دوني وكيلا ذرية من حملنا مع نوح إنه كان عبدا شكورا. وقضينا إلى بني إسرائيل